E bwana, hili ni kama bifu ambalo lipo kati ya hawa watu wawili na always limekuwa ni gumzo kweli kweli, na pindi ambapo wanawashiana moto au kuweza kugombana kwa namna moja au nyingine, basi inakuwa ni kitimtim kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo inahusu macelebrity wakubwa ambao of course wanafuatiliwa na idadi kubwa watu, lakini pia wamekuwepo ni watu ambao wana influence kubwa sana au nguvu ya ushawishi ambayo ni kubwa sana. So hii si wengine bali ni watu wawili, nikimzungumzia Zuchu ambaye ni celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255 na mwenye mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa, na ameweza kuwa ni moja kati ya female artist ambao wanazidi kukua kwa kasi zaidi, kwa sababu ukiangalia muda ambao amekuja kwenye game na mambo ambayo anazidi kuyafanya ni vitu ambavyo vinazidi kuonesha ni mtu ambaye yuko serious kiasi gani, lakini pia creativity, ubunifu wake ambao amekuja kuleta kwenye industry unazidi kuchagiza namna fulani ambavyo anazidi kukua kwa kasi, lakini pia ni kwa sababu ni familia moja, lakini pia yuko na mpenzi wake naweza nikasema ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye huyu amekuwa ni chachu kubwa sana kuweza kumpa madini, strategy na vitu kama hivyo. That's why siku ya happy birthday ya Diamond Platnumz Oktoba 2 mwaka huu bwana aliweza kuposti Zuchu picha akiweza kuandika kwamba kwa kumwelezea Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani kwake, akadai kwamba ni mtu ambaye ni mentor kwake. Nikizungumzia mentor ni mtu ambaye anamdirect kwamba ni kitu gani ukifanya kinaweza kaleta impact, ni kitu gani ambacho usipofanya akitoleta impact, lakini pia ni mpenzi wake na vitu kama hivyo. So vitu kama hivyo vinadhihirisha kwamba kuna madini mengi sana ambayo yuko nayo ambayo ameyapata kutoka kwa Diamond Platnumz, na haya ndiyo ambayo yanazidi kumpiga tough kuweza kumsaidia katika muziki wake kuendelea kukua kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu ambazo of course zinakuwa zinaleta impact ya kiasi kikubwa sana sana sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na hili ndilo ambalo limeweza kushtusha idadi kubwa watu, na wengi bwana wameweza kuona kama vile hii ni kama vile sintofahamu fulani hivi ambayo imeweza kutokea. Cause jambo ambalo limetokea bwana ni kwamba kuna mwanadada ambaye of course amekuwa akijiita dada wa taifa, lakini wengi wamekuwa wakimjua kwa jina la Mange Kimambi. Of course amekuwa ni gumzo sana kwa hapa 255, lakini pia na nje ya 255 amekuwa akizungumzwa sana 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 kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya au akiweza kuvizungumza, na hivi vitu vimekuwa mara nyingi vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa watu, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ni celebrity mkubwa na anafuatiliwa na idadi kubwa watu, so chochote ambacho anakuwa anakizungumza kinakuwa kinapata tension na headline ya kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna jambo ambalo amekuwa akilizungumza mara nyingi, na hili amekuwa akimuindicate Zuchu, na limekuwa likiraise up ugomvi mkubwa sana katikati yao na kuweza kusababisha zile sintofahamu za hapa na pale kati ya Zuchu na Mange Kimambi au dada wa taifa, na hii imekuwa ikisababisha pia hata Zuchu bwana kuweza kujikuta sometimes anahisi kwamba brand yake mara nyingine inakuwa inashuka thamani kutokana na vitu ambavyo Mange Kimambi anakuwa anavifanya, kwa sababu wasanii wengi pia wamekuwa wakichukizwa na vitu ambavyo anavifanya Mange Kimambi, japokuwa amekuwa akitoa vitu ambavyo ni vya kweli, ila ambavyo vimeweza kufichwa behind the scene, ambavyo masuperstar wengi wamekuwa hawataki kuweza kuviweka katika mwanga au kuviweka front au kuviweka mbele, kwa sababu wanaamini vitaenda kudistort ile brand yao ambayo wameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambapo of course inaweza ikaribika ndani ya muda mfupi na wakaendelea kukosa vitu vikubwa ambavyo wamekuwa wakiviwish kama kutaka kuokota maokoto mengi na kufanya vitu kama hivyo. So kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea hapa katikati yao. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hili ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuangalia katika namna tofauti sana, kwa sababu Mange Kimambi na Zuchu always naweza nikasema ni kama vile paka na panya, kwa sababu wamekuwa hawapatani kwa kiasi kikubwa sana, na vita yao imekuwa ikitokea mara kadha wa kadha, na kila mmoja amekuwa anajua siri nyingi sana za mwenzio, na hiyo ndiyo ambayo imekuwa ikisababisha jambo hili kuendelea kuonekana linapata attention kubwa sana kila siku, kwa sababu kila mmoja anakuwa anajua kwamba hapa akiweza kuzungumza kitu fulani kinaweza kikamgusa mwenzie katika namna moja au nyingine, na kikaweza kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia.
Kama pia akizungumza katika namna fulani pia sometimes itaweza kuleta impact fulani hivi kwa upande wake. So kujua hizo point of weakness ndizo ambazo imekuwa ikichagiza Mange Kimambi anakuwa na confidence kubwa sana dhidi ya Zuchu, akiamini kwamba hakuna chochote ambacho anaweza akamfanya kwa sababu yuko Marekani ambako huko kumkamata inakuwa ni swala ambalo ni gumu sana. Wamejitahidi sana kutaka kumkamata lakini imeweza kushindikana mpaka hivi sasa anaendelea kudunda na kufanya life lake kipande hicho. So jambo ambalo limeweza kutokea na kuwa ni gumzo kwelikweli ni hichi ambacho kina mfanya bwana Zuchu mpaka hii leo aweze kumlalamikia sana Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi ameweza kudirect na straight up kwa kuweza kudai kwamba Zuchu bwana, swala la kuolewa na Diamond Platnumz ni swala ambalo inabidi alisahau kabisa. Hii ni moja kati ya kauli ambayo of course ni kama vile imepigilia msumari hivi vitendo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya kwa Zuchu, kwa sababu tumeona mara kadha wa kadha Zuchu amekuwa akimlilia sana Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto yake kubwa hiyo ambayo yuko nayo kuweza kumuoa, lakini ukiachana kuweza kumuoa pia aweze kuhakikisha kwamba anampatia watoto au mtoto ili na yeye aanze kuvimba mtaani kwamba yuko na familia na vitu kama hivyo, kwa sababu umri wake unazidi kukua kwa kasi na hii ndio kitu ambacho kinampa pressure kubwa sana. Lakini nje ya hapo pia kuna pressure za wazazi wenza ambao waliweza kufanikiwa kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Vitu kama Zari the Boss Lady amekuwa akimpressurize sana Zuchu, vivyo hivyo hata kwa Tanasha Donna amekuwa akimtengenezea mazingira fulani hivi ya kuweza kumfanya pia Zuchu anakuwepo katika hype ya hali ya juu sana. So pindi ambapo anakutana na Diamond Platnumz anampiga kalenda nzito kama hizo, ni kitu ambacho of course kinakuwa kinamuumiza sana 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 na kumfanya awe ni mtu fulani hivi ambaye ana feel vibaya kwa kiasi kikubwa sana. So Mange Kimambi ni kama kwa kauli hiyo kuweza kudai Zuchu bwana kuolewa na Diamond Platnumz hawezi kabisa, ni kama vile imeweza kupigilia msumari kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumshtusha sana Zuchu. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.